Wakili Patrick Ngayomera mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Ilemela Mheshimiwa Stella Kiama. Washtakiwa hao walikamatwa Julai 31 mwaka huu katika uwanja wa ndege wa Mwanza kisha kupelekwa ofisi ya uhamiaji mkoa wa Mwanza kwa ajili ya mahojiano na kubainika kuwa hawana vibali vya kuishi nchini. Hata hivyo, washtakiwa walikutwa wakiwa na hati ya upotevu wa nyaraka zao ikiwemo vibali vya kuingia na kuishi nchini waliopata katika kituo cha polisi Geita Machi 13 mwaka huu, ambapo walitakiwa pia kutoa taarifa ofisi za uhamiaji lakini hawakufanya hivyo. Baada ya kusomewa shtaka linalowakabili washtakiwa wote walikiri kutenda kosa hilo na kuiomba mahakama iwapunguzie adhabu kwa kuzingatia kuwa ni mara ya kwanza wao kutenda kosa hilo. Akitoa hukumu dhidi ya washtakiwa hao, hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Ilemela Mheshimiwa Stella Kiama amesema washtakiwa hao wametenda kosa hilo kinyume na kifungu namba 47 kifungu kidogo cha kwanza i na kifungu kidogo cha pili cha sheria ya uhamiaji sura ya 54 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2023. Kutokana na washtakiwa hao kukiuka sheria hiyo, mahakama imewahukumu kulipa faini ya shilingi 500,000 kwa kila mmoja au kifungo cha mwaka mmoja jela.
Wakazi na wilaya zake wameomba jumuiya ya kimataifa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutangaza rasmi mauaji dhidi ya raia wilayani Beni kuwa ni mauaji ya kimbari. Watu wengi wameuawa kwa katika uangalizi wa Umoja wa Mataifa, wote wakikaa kimya. Kutoka DRC, Austere Malivika.
Placide Itula ni mkazi kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako kumeshuhudiwa maelfu ya watu kuuawa kinyama, hasa kwa visu, mapanga, risasi na kwa njia tofauti kwa zaidi ya miaka 10 katika uangalizi wa Umoja wa Mataifa kupitia MONUSCO ambao wana vikosi vyao vingi maeneo ya Beni ambao washutumiwa kukaa kimya.
Tunaandamana ili tupaze sauti kwa kuonesha dunia nzima ya kwamba kuko mauaji inayofanyika hapa ndani ya mji wa Nord Kivu, kuko mauaji ambayo iko ndani ya Kongo nzima.
Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi akiomba bunge kuweka sheria za kutambua mauaji nchini Jamhuri inayotokana na machafuko mbalimbali kutoka kwa watu wenye silaha. Jumuiya ya kimataifa ikikia kuhusu mauaji inayofanyika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako Umoja wa Mataifa ya MONUSCO.
Baadhi ya wananchi wametoa maoni yao wakijibu swali la kimajoto ambalo lilihoji ombi la wakazi wa mkoa wa Tanga kuwa iwekwe bei elekezi ya kujaza mitungi ya gesi ya kupikia. Je, litekelezwe na serikali? Tutazame maoni ambayo yametolewa kwa njia ya WhatsApp.
Ndiyo, ombi la wakazi wa mkoa wa Tanga ni kweli serikali ingelifanyia kazi, maana unakuta wafanyabiashara wanaojihusisha na kujaza mitungi ya gesi ya kupikia, kila mfanyabiashara unakuta na bei yake binafsi, ambazo hizo bei zimekuwa zikitumiza sana watumiaji wa mitungi ya gesi ya kupikia.
Ndiyo, serikali ingetoa bei elekezi ya mitungi hii ili kuondoa usumbufu kwa wananchi, na vile vile ingeweka unafuu wa bei ya mitungi hii ili kuwezesha kila mwananchi kuweza kutumia nishati safi kwa vitendo na si maneno.
Ili kuchangia swali la kimajoto kupitia WhatsApp unaweza kujirekodi alafu ukatuma picha na sauti ukitaja jina lako, mahali ulipo na kujibu swali moja kwa moja kwa kutumia nambari ya 0678959752 au kuchangia kwenye mitandao mingine ya kijamii ikiwemo X, Threads pamoja na Facebook, na maoni hayo yatarushwa ITV na YouTube. Sasa tutazame maoni katika baadhi tu katika mitandao ya Facebook pamoja na mtandao wa Threads, na tukianza katika upande wa Facebook, anaitwa Ziara Kachali anasema serikali ifungue makampuni yake then iwauzie wananchi wake kwa bei inayoitaka, sio kuwaingilia watu waliopewa dhamana hiyo. Hiyo ni katika Facebook, lakini katika upande wa Threads anasema anaitwa Nazareti Mwakipembe wa Tukuyu Mbeya, anasema ndiyo litekelezwe na ikiwezekana mwezi huu huu serikali itekeleze. Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi, tukirejea hapa ni habari za uchumi na biashara.
Wow, hii sio gin ya kawaida. Ni mchanganyiko wa ubora na ubaridi uliojaa nguvu ya mint halisi. Hisi upepo wa msisimko, kila tone ubaridi wa hali ya juu. X5 Gin Mint Flavor. Onja upekee wa siku yako. Usiku mwema, asubuhi njema.
Hairuhusiwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.
Do you got a peace of mind I can borrow? We living for today. Are you thinking about tomorrow? The sunshine in the morning time make you smile. The wind blowing kisses on your face, you'll be fine. We'll be alright. Promise we'll be okay. Let's meet up on planet Earth. Just promise you won't be late. Uh huh. A million people got their hands in the air. You believe it, I believe it now. Everybody say.
Ewe mteja wa Star Times, antena unakosaje ofa ya lipa tukuboost? Lipia nyota kwa shilingi 11,000 kwa mwezi na tukuboost kwenda mambo kwa shilingi 17,000 mwezi mzima bure, ama lipia mambo kwa shilingi 17,000 kwa mwezi na tukuboost mpaka uhuru kwa shilingi 23,000 mwezi mzima bure, huku wale watakaolipia uhuru kwa shilingi 23,000 kwa mwezi watabustiwa siku 5 zaidi bure. Mteja wa Dish lipia nyota kwa shilingi 11,500 kwa mwezi mzima na tukuboost kwenda smart kwa shilingi 23,000 mwezi mzima bure, na ukilipia smart kwa shilingi 23,000 mwezi mzima tutakuboost kwenda super kwa shilingi 38,000 bure mwezi mzima, huku wale watakaolipia super kwa shilingi 38,000 kwa mwezi mzima watabustiwa siku 5 zaidi bure.
If whiskey could talk, Johnnie Walker Black Label would sing. With notes that only come 12 years in a barrel. Sweet, smooth toffee, rich fruit, and a touch of smoke. Tastes as good as it sounds.
Dexy, kiboko ya uchafu. Chagua Dexy kwa kufanya usafi wako.
Dexy All Purpose Cleaner, msaidizi wako katika usafi wa kila kona ya nyumba yako.
Vodacom, miaka 25 ya kuwaunganisha Watanzania. Tupo nawe tena na tena.
If whiskey could talk, Johnnie Walker Black Label would sing. Notes that only come with 12 years in a barrel. Sweet, smooth toffee, rich fruit, and a touch of smoke. Tastes as good as it sounds.
Jamani, sikilizeni, Colgate ina mpango huu. Hili ni jambo kubwa.
Colgate Herbal inatumia majani asili ya tiba yakichanganywa na sayansi ya Colgate ili tuwe na fizi zenye afya na meno.
Ina unganisho ya asili na kiasi kidogo chumvi, na sayansi ya Colgate ni mchanganyiko wa vitu asilia kwa meno imara na fizi zenye afya.
Kiwashe, kiwashe, kiwashe kisimbuzi chako, kiwashe.
Oh yeah. Kilivyoisha bando kakiweka kando na kupita mambo. Kiwashe, tunakwambia kiwashe. Yeah. Ama kina changamoto kinahitaji maboresho. Azam TV tuko hapa, tukiwashe leo, tukiwashe, kiwashe.
Kiwashe kisimbuzi chako cha Azam TV sasa na uendelee kufurahia mambo kemkem kama vile habari, burudani, tamthilia, makala mbalimbali, michezo, ligi za ndani na nje, vipindi vya watoto, comedy, reality shows, sinema zetu na cartoons. Azam TV, kiwashe.
Azam TV, burudani kwa wote.
Na mtazamaji, shukrani sana kwa kuendelea kuitazama ITV. Tunaendelea na taarifa yetu ya habari na sasa ni habari za biashara na uchumi. Karibu Mary, habari za wakati huu?
Salama kabisa Bahati, habari za usiku pia.
Salama.